Haya, kwa yule mtu ambaye mpaka muda huu bado hajajua address yake ilipo, ngoja tu hapa nielezee. Utakuja kubonyeza hapa kwenye zimbavu tatu za kushoto. Haya, ukishagusa ikafunguka hivi, utakuja kubonyeza hapa kwenye mainnet. Haya, ukishabonyeza hapa kwenye mainnet ikafunguka, utakuja kubonyeza hapa kwenye mainnet checklist. Haya, ukishaigusa ikafunguka, imefunguka sawa. Haya, address yako ni hii hapa, hii hapa sawa. Haya maneno ya juu achana nayo, haya sio, ni hii hapa, hii ndio address yako hii. Kwa hiyo hii ndio unatakiwa uikopi umtumie mtu ili akuhamishie Pi. Hii hapa ndio inayotumika kama mbadala wa namba ya simu. Kwa sababu sarafu zote, cryptocurrency zote waga zinatumwa au zinasafirishwa kwa njia ya address. Address ndio inatumika kufanya muamala wa sarafu zote na sio namba ya simu. Namba ya simu yenyewe tu inatumika kutuma hela za kawaida hizi za kushikika, mfano 10,000, shilingi 10,000, shilingi 500 ngapi hizi. Lakini kwenye upande wa sarafu hizi cryptocurrency zenyewe, address ndio inayotumika kufanya muamala, kuhamisha sarafu moja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hii address hii haina shida yenyewe hii, hata kama watu wakiona watu milioni 10, hata kama dunia nzima akiona, hii haina shida hii. Ila yale maneno 24 ndio yenyewe hatakiwa aone, ila hii yenyewe akiona hamna tatizo, kwa sababu hii ni sawa sawa tu na namba ya simu ya kupokea na kutuma pesa tu, hii haina shida. Sasa ukitaka sasa kununua Pi kwa mtu au kama unataka mtu akuhamishie Pi, inabidi umpatie sasa hii address yako ili akuhamishie Pi. Kwa hiyo utaigandamiza sasa hii nani hii address hivi. Ukishagandamiza utabonyeza neno limeandika copy hivi, tayari imekuletea copy. Baada ya hapo sasa unaenda kwenye WhatsApp sasa ili umtumie huyo mtu. Kwa baada ya hapo unakuja kugandamiza hapa. Ukishagandamiza kuna neno linatokea imeandika paste. Paste maana yake ni bandika. Kwa hiyo unabandika address yako tayari. Address yenyewe ndo hii hapa. Kwa hiyo address ndo hii hapa, nimeshaikopi. Kwa hiyo sasa baada hapo unamtumia huyo mtu afa na kuhamishia Pi. Kwa hiyo ni simple sana, yani sioni mimi ugumu wowote. Kupata address ni simple sana. Inapatikana kwenye kipengele namba 3 cha mainnet checklist. Ni simple sana. Hapa sioni kama kuna ugumu.